Mimi naitwa Profesa Emmanuel Mjema, ni mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE. Kwa wale ambao fahamu CBE kwamba ni chuo kikongwe hapa Tanzania, maana kimeanzishwa mwaka 1965 na kina matawi makubwa manne. Tawi kubwa kabisa liko Dar es Salaam, tawi la pili liko Dodoma, tawi la tatu liko Mwanza na tawi la nne liko hapa Mbeya. Kwa leo nataka kuwapa taarifa nzuri kwamba tawi la Mbeya sasa hivi tumehamia katika maeneo ya chuo eneo hili la Iganzo. Ujenzi sasa hivi umeshakamilika kwa asilimia kama 98, tumebakiza sehemu chache kwa ajili ya mazingira ya nje, na tunatarajia kukamilisha ujenzi huu tarehe 30 Agosti. Lakini ufunguzi rasmi ambapo tutakuwa pia na kilele cha harambee yetu ni tarehe 24 Septemba. Ambacho kimebaki kikubwa kufanya ni kwa ajili ya kujenga hosteli ya wasichana, na hii tumefanya changizo maalum ambao watu wengi tunaita harambee kwa ajili ya ujenzi wa hizi hosteli za wasichana, na tunashukuru wadau mbalimbali ambao wametuchangia katika harambee hii. Tusisahau NMB wamechanga mabati mengi sana, kuna WMA ambao Weight and Measure Agency, kuna TBS, RC Mbeya amejitoa kama personal Comrade Juma Zuberi Omar alisema atachangia milioni 5 kama yeye. Kwa hiyo tunamshukuru sana kama yeye ambavyo ameweka juhudi katika jambo hili, lakini pia Angelina Ngalula aliahidi mifuko mingi sana simenti, ahadi yake pia tunaisubiri. Na CBE staff, wafanyakazi wenyewe wa CBE walikubali hata kukatwa katika mishahara yao kuchanga pesa nyingi sana, na waliraise pesa nyingi sana CBE staff, CBE alumni. Lakini pia vyombo mbalimbali vya habari vimekuwa vikilitangaza jambo hili kwa kujitolea. Maanake hii ni kazi kubwa ambayo badala ya kukupa pesa ile gharama ambayo tungetoa kwa ajili ya changizo hizo, wenyewe wamekuwa wakizicover bure tu. Kwa hiyo tunashukuru sana waandishi wa habari. Kwa hiyo tunawakaribisha na wadau wengine ambao tayari kutuchangia katika jambo hili ili tukamilishe hosteli za mtoto wa kike hapa Mbeya, ambao kilele chake tunatarajia kufanya tarehe 24 Septemba.
Naitwa Jeremiah Tumaini, ni mkurugenzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara kampasi ya Mbeya. Karibuni sana katika kampasi yetu ya Mbeya. Tumesikia kwamba kuna suala la harambee ambayo inaendelea na ni harambee ambayo tulianza muda mrefu, lakini mpaka sasa inaendelea. Hivi majuzi tulifanya tukio la matembezi ya hisani ambayo mliona yalishamiri sana, na hii ilikuwa ni katika kuchagiza harambee hii ambayo bado inaendelea. Sasa tunawatangazia wadau wetu mbalimbali, wadau wa maendeleo, wadau wa elimu, waendelee kutushika mkono, na tunaelekea kwenye siku muhimu sana ambayo ni siku ambayo ni ya kilele cha harambee hii ambayo ni siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 9. Tunawakaribisha sana wadau wote ambao wameshatushika mkono na ambao bado hawajatushika mkono waendelee kuwa pamoja na sisi. Tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa ambaye anaendelea kuwa bega kwa bega na sisi, lakini pia tunamshukuru sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mlezi wa kampasi yetu ambaye ndiye mshika kibendera mkuu kwenye harambee hizi. Tunawakaribisha wote wana Mbeya washiriki nasi kwenye hili. Wale ambao wataweza kufika kwenye tukio hilo ambalo tutafanya chakula cha jioni, tutakuwa pamoja mahali ambapo tutawatangazia baadaye, na wale ambao hawawezi kufika basi waweze kushiriki nasi kwa kutuchangia katika namba zetu za kuchangia ambazo zitakuwa zinaruka kwenye matangazo yetu mbalimbali. Watazikuta kwenye website yetu, lakini pia watazikuta kwenye mitandao ya kijamii ambayo tutakuwa tunaendelea kutoa matangazo mbalimbali. Karibuni sana na wakaribisha wana Mbeya. Wameonesha mwamko mkubwa sana kwenye yale matembezi ya hisani. Naomba waoneshe mwamko huo huo kwenye hili swala sasa ambalo tunaenda kulihitimisha, na baadaye sasa tuweze kuleta tabasamu kwa mtoto wa kike.